Mwenyekiti, pole sana.
Baba. Asante.
Pole pole.
Nashukuru.
Mimi natokea Kagera.
Asante baba.
Asante sana.
Salimie Mwalimu Bukoba.
Mwalimu Mkoba nitamsalimia tena.
Na mama, yule mama mwenye miaka 93.
Na mama. Safi.
Haraka na huyu aongee.
Kaka, hujambo?
Leo wanakuita.
Nashukuru.
Wanakuita sana.
Wasalimie, wasalimie. Pole. Kaka. Nafika.
Amina, amina. Sema kama unatokea wapi, mwambie, msalimie.
Kaka. Hujambo? Chunya. Asante.
Ah.
Asante bwana.
Hapo safi.
Asante.
Hapo safi.
Doctor.
Haya. Haya.
Doctor.
Dokta.
Nimesema hivi. Tarehe hili swala la majaji sasa hivi.
I can address it.
Na nahitaji in the meantime, nahitaji nipatiwe ripoti ya Jaji Chande ya ile ya tume ya kwako ya hii ya nini?
Hotuba, ilikuwa hotuba.
Hiyo hiyo, hiyo hiyo. Kwa sababu nani gerezani wanaizuia. I can only get majaji wa Kiambu. Wanikatalie na wao. Alafu na nani? Na ripoti ya Commonwealth.
Statement.
Ile statement ya Commonwealth ya 30 days.
Manake sasa nirudi ofisini.
Alafu hapo waambie vijana wa watatu, vijana wa Paul Kisabo nani wa
Nani, nenda ofisini kwangu pale.
alafu
Nani wa print, wa John wa printia.
nasikia
John, yes.
Katibu Mkuu Khalifa wa nani yupo ambaye ni listed ni shahidi?
Alikuwepo Amani, sasa sijui sasa nadhani ametoka tena kwa
Heche yupo makamu mwenyekiti wao katika wale waliokuwa listed kama shahidi hakuna hata mmoja.
sababu of course
Amani Golugwa ni mmoja.
let me see.
Amani alikuwepo.
Ngoja niangalie.
Amani alitoka. Amani alitoka kidogo akarudi ofisini.
Sasa nilikuwa nataka tuzungumze leo habari ya mashahidi inakuwaje? Manake kama wametoka wote.
Atapigiwa na kuja.
Naita katibu mkuu, makamu mwenyekiti.
Sawa.
Marabu jambo. Na wewe utakuwa shahidi. Wewe si ndio umegawa mialiko alafu naliwa kichwa mimi. Utakuwa shahidi. Sasa nilitaka wawepo nizungumze na majaji. Sasa nitazungumza wao the same, lakini ilikuwa muhimu wawepo kwa sababu hii wao ni mashahidi wangu. Kama siwezi kuzungumza na mashahidi wangu, manake ni hakuna nani shauri la haki. Nataka majaji waniambie.